Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumemaliza hizo siku 10 kwa khairi na furaha na tuko katika siku ya Eid. Kwa hivyo ni muhimu sisi sote katika siku hii tutumie wakati wetu vizuri katika kufurahi na tusimkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuwajua sote kwamba tuko katika heka heka za kisiasa, lakini nataka tujue usalama wa nchi yetu, amani ya nchi yetu ni masulia yetu sote. Yoyote atakayepata shauri yake, apate fulani, apate Zaid, apate Ubaid, umuhimu kwetu sisi ni tuchunge usalama na amani ya nchi yetu. Na hii takatujue ni masulia yetu sote. Na tunaiomba serikali, chakula kinachotumiwa na watu wa chini kisipandishwe bei kabisa. Chakula kinachotumiwa na watu wanyonge kisipandishwe bei kabisa. Serikali ni wajibu wake itafute mbinu zozote, kama ni kuondosha ushuru wa watu kuagiza mahindi kutoka nje, kama ni kuondoshewa ushuru watu wanaosaga mahindi, millers wale waondoshewe, ili raia wa kawaida asipate tabu. Ni masulia ya watu walioko katika uongozi kuchunga hali za watu wa chini. Hii ni appeal tunaielekezea serikali na tunaiomba serikali ifikirie sana, kwa sababu watu wa chini ikiwa watapandishiwa maisha, likitokea ukosefu wa usalama, basi wajue serikali ndio waliosababisha mambo kama haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.